Biblia inasema kwamba mwanaume ana haki juu ya mwili wa mwanamke na mwanamke ana haki juu ya mwili wa mwanaume. Ina maana mwanamke akikuhitaji wewe ni kama vile anataka kitu chake. Ni sasa amekwambia naomba simu yangu, hauna namna nyingine ila kumpa simu yake, in case kuna sababu zingine za msingi. Na pia the way ambavyo mtu anaweza kaongea lugha kumjibu mtu. Kuna mtu ambaye kunifuata akaniambia, bwana, mimi nilikuwa nikiongea na mke wangu, ilikuwa ni kesi ya muda mrefu sana. Akaniambia mimi nilikuwa nikiongea na mke wangu, nikitaka nyuma nikimgusa naambia toka niache bwana, mimi nimechoka. Nijibu kweli amechoka, labda huenda ana shida, lakini namna ya kujibu lile jibu kumsababisha yule mtu ajisikie vizuri hata kama hajapata ile haki ambayo anahitaji ni shida. Mtu mmoja akawahi kuniambia sasa, akasema mimi niliingia kwenye changamoto, mtumishi ni shauri kijana. Alivyoomba ushauri yule kijana akaniambia mimi mke wangu alikuwa ni mgumu kunipa tendo la ndoa, nikawa napata shida sana. Sasa baadaye tukapata binti wa kazi. Nilipopata binti wa kazi, huyu binti wa kazi kana nikirudi nyumbani ananiambia baba umekula, anajali baba hivi, baba unataka maji, anachukua ananipikia maji bafuni ananiwekea. Anasema sijawahi kuona kitu kama hicho kwa mke wangu hata siku moja. Hiyo hali ikaendelea hivyo ikaendelea hivyo. Siku moja nimetoka usiku napita nikanywe maji sebleni, yule binti akawa anakunywa maji, nimerudi hivi nikamkuta pale binti akanikabia nikaniambia baba unataka maji usiku. Ikabidi binti mtu akalala naye pale. Akaniambia niko kwenye kifungo cha kwamba natembea na huyu binti wa kazi hadi sasa hivi, sijui nifanyaje, na kila namna ninayojaribu mimi nimeshindwa kuacha. Ilikuwa ni kitu kimoja kigumu sana kwa mimi kumpa ushauri na kukiamua. Akaingia kwenye huo mtego ndani, mwanamke hajui, akilala amelala fofofo, hana habari na mume wake, hawezi kufanya chochote, mume anaendelea na binti wa kazi. Ikafikia hatua hata mwanaume akiwa ametoka kazini anaambia hebu, au akiwa sema anaambia hebu mwambie binti wa kazi aje achukue mboga huko. Wanachukua wanapelekana gesi wanalala. Mwanaume yule akahama kwa mke wake, mke hajawahi kutambua, hajajua. Ndio andiko linavyosema sasa ni jambo jipya. Mwanamke afanyaje? Aanze kumlinda mwanaume kwa maombi. Hautambui mume wako yuko vipi, anajisikiaje, amebadilika, hakuna ushauri wote unatoa, hakuna mambo unayoangalia kwa mume wako, haumuombei, haumtunzi. Ushauri nikamwambia inabidi huyo binti hata kama unampenda, kuna upendo na anapenda familia na ni mzuri, mchukue, msafirishe, mwambie arudi kwao. Ukishafanya hivyo jambo umeliondoa, ukawa ndio ushauri wa kufanya. Lakini bila namna nyingine, kama isingekuwa kwa namna hiyo, ili jambo lingezidi kuendelea, mwanamke asingejua.